Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo tuende kwa mitandaoni. E bwana, tupo na Nandy pamoja na Diamond Platnumz. Nandy baada ya kuwa ameonyesha upendo kwa Diamond na kusapoti kazi anayoifanya na kusema kwamba jamani, nyumbani kwanza, our own Diamond Platnumz, tunaweza kwa pamoja, manake ushindi unaweza ukaja nyumbani kwa pamoja ndipo tutaungana. Diamond ameona isiwe kesi, isiwe asionyeshe na yeye kwamba akavimba wakati akapostiwa na Nandy, akabidi Diamond naye aje a comment kuonyesha kwamba ujumbe ameuona na ana appreciate kwa kitu alichokifanya Nandy. Kwa Diamond akaja akacomment na yeye kuonyesha kwamba tupo pamoja Nandy, na asante sana kwa kuweza kuniombea kura na kusema kwamba tuzo ije nyumbani kwa sababu sisi sote ni wasanii. Diamond hajaonyesha roho mbaya, amekuja kwa na yeye akacomment kwa Nandy, na comment replies zimekuwa nyingi sana hapa. Watu wanajua kila mtu anaongea la kwake. Kila mtu huyu anasema hivi Nandy ndio unapotea kimziki hivyo, Nandy akawa hataki umpost huyu mwamba. Kuna watu wanasema kwamba Nandy, mimi sasa hivi naenda ku unsubscribe kwenye channel yako kwa sababu umeanza kumsupport Diamond. Naenda kushawishi mara team Konde Gang pamoja na team Alikiba tuko unfollow na tusisupport mziki wako. Kuna mwingine anasema kwamba eti yeye sasa hivi msanii wake mkubwa atakuwa ni Angela na sio tena Nandy kwa sababu tu kamposti Diamond. Kwa maana kuna kama ni chuki fulani hivi ambazo zina maana watu wanaanza kuzionyesha baada ya Nandy kumposti Diamond, na kwa sio poa, lakini sisi wote ni Watanzania na tunasapotiana. Kwa hata kama ni chuki tunaziweka pembeni sometime, tunafanya kazi. Tunamsupport tu mwenzio, maisha yaende. Kwani ukimposti umepungukiwa nini au umeongezea utakonda? Hapana. Sasa Nandy baada ya kuwa amemposti na kuandika ujumbe huo wa kwamba nyumbani kwanza, our own Diamond Platnumz, tunaweza kwa pamoja. Diamond akaja akacomment hapa akamjibu Nandy akasema kwamba my beautiful princess, akasema our Swahili nation princess, afu akaweka emoji fulani ya love kwamba mrembo wangu Princess Nandy, eh? Akasema mrembo wangu Princess Nandy, akasema Swahili nation princess. Hicho ndio kitu alichokiandika Diamond Platnumz kwamba ameona na anamappreciate kwamba my beautiful princess Nandy. Kitu kama kile ujue ni kitu kizuri sana. Huyu hapa kaja akasema huyu anaitwa Samagoli fans, akasema kwamba Diamond, nimekaa zangu hapa nawaza hivi Harmonize akikuposti utaenda kucomment? Tayari sana. Unajua anaweza kaenda kucomment, lakini kwa sababu Diamond pia ashawahi kuposti albamu ya kipindi kile Harmonize ametoa albamu yake ya Afro East. Aliweza kuposti alafu baadaye Harmonize akaonekana kuja kulike wala comment kwenye ile post ya, kwa sababu Mondi aliamua kujitolea kama vile kuipromote albamu ya msanii wake ambaye alikuwa msanii wake Harmonize, lakini Harmonize hakutokea kuja comment. Unaona, alipoulizwa akasema kwamba nilikuwa nimepostiwa na watu wengi sana, kwa hiyo sikupata time ya kwenda kuiona. Kwa hiyo hapa nauliza kwamba je, kitokea Harmonize akakuposti Harmonize utaenda Diamond utaenda kureply? Nice anaweza kaenda kureply pia kwa sababu atakuwa amemsupport. Wewe hapa sema kwamba Diamond, nilikuwa nasubiri comment yako kwa Nandy. Asante sana kwa comment. Wewe hapa sema kwamba sijui, wewe hapa sema kwamba Diamond always winners win your African, okay. Wanasema kwamba hata ukipiga mambo mengi, anasema our own brother, tuko pamoja. Hapa sema kwamba Diamond Platnumz, Mungu yupo nasi, tuzo inakuja nyumbani, niamini. Wasema Diamond, Kenya tuko na wewe. Huyu hapa sema kwamba Diamond Bin Laden Simba, tuko pamoja sana. Huyu hapa anasema kwamba Diamond Simba. Huyu hapa anasema kwamba Diamond bado kumshukuru mkali wenu OG au unachagua watu. Huyu hapa anasema kwamba Diamond our Simba, leta hiyo kombe nyumbani. Huyu hapa anasema kwamba Diamond tunataka collab wewe na Nandy. Diamond mshindi wetu wewe. Huyu hapa anasema kwamba Simba. Anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba oyo, nina furaha sana leo kiukweli, Diamond unajibu mashabiki zako. Huyu anasema kwamba laptop, okay, anauza biashara. Wanasema jinsi ya kupiga kura ili tuwashtue wajumbe wa mkoa wa Njombe please. Huyu anasema kwamba Diamond unazingua bro, Diva kakubali yaishe, anatoa support sasa hivi, why hulipai kwake mzee? Achana na vinyongo ninja go shout out, unaungwa mkono kwa vitendo. Okay, huyu hapa anamwambia Diva kajitoa sana na anamuongelea Diamond Platnumz, anamsupport anafanyeje, lakini Diamond haonekani anaenda comment kule. Kwa nini?
Kwa maana yake watu wanahisi bado wana kinyongo na Diva the Boss. Ndio maana naomba kwamba kama vipi nenda ka comment kule ka reply basi. Of course pia Diva anaweza kujisikia vibaya kwa sababu kama anamsupport mtu alafu haji kujibu chochote inakuwa sio ungwana. Lakini kwa ukiangalia wasanii wengine wakina Wema wanani wameenda jana wameposti mara siku ya kwanza, lakini Diamond ameenda kuwajibu. Kwa maana yake inaonyesha kama kuna utofauti fulani, kuna ubaguzi fulani. Kwa hiyo Diva kama Diva anaweza kujisikia vibaya. Of course ameongea point sana. Nitakuwa Diamond mara moja moja sio mbaya kuonyesha kwamba hakuna utofauti asili na Diva. Aenda comment kule sio mbaya. Huyu anasema kwamba, huyu anasemaje? Anasema Diamond appreciate you bro. Huyu anasema kwamba Diamond we ni moto. Huyu anasema kwamba Simba we ni hatari. Huyu anasema kwamba Mungu akusaidie upate bro. Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba Simba na kuunga mkono japo mimi ni Yanga. Huyu hapa anasema kwamba kaka, mi naomba tusaidiane, hii ni kampeni na nahitaji mawazo yenu. Mbona unataka wanabishana hawa? Huyu anasema kwamba Chibu, naona umechaluka kujibu comment za watu. Haya maisha bana yanaenda kasi sana. Huyu hapa anasema kwamba Diamond ni mtu wangu wa nguvu, hata mimi na kuposti sasa hivi, ila naomba usisahau kucomment kwangu pia. Huyu anasema kwamba Diamond, natamani ukishinda ile kuku, nile kuku mzima, ukishinda wewe ni sawa na mimi kozi unatuwakilisha sisi wa Tanzania. Huyu anasema kwamba sasa hivi Diamond sasa hivi umekuwa my beautiful princess. Juzi hapa waliweka chuki kati yake na Official Zuchu, wanafiki bana boy African Giant ndio anashinda. Huyu anasema kwamba nyo jeuri yote kwishne ndio ujifunze kuheshimu watu ndugu yangu Diamond Platnumz. Huyu anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba watu wanabishana. Huyu anasema kwamba Diamond nakupenda sana. Anasema kwa hiyo huyu Diamond kamzidi Zuchu. Kwamba Diamond kwa hiyo huyu Nandy kamzidi Zuchu. Watu wanachonganisha. Anasema kwamba Diamond hongera bro kwa nafasi uliofikia na kuahidi na sisi Wasanye level tunashirikiana kuunga mkono juhudi zako. Anasema kwamba anasema hapa kuna kitu cha kujifunza kwako Diamond Platnumz. Usiwege binafsi kwa wenzio, kakutukana kikubwa Nandy, ubadilike na kwamba Nandy kamtukana na kwa kumposti, manake ajifunze next time amposti pia. Huyu anasema kwamba acha kucheka kaka, ongea point. Huyu anasema, anasemaje huyu? Uweredi anasema nguvu moja, anasema hapa ndo umeharibu Nandy kwa kumposti Diamond, ungeendelea tu kukaza siku zote. Hizo ni baadhi ya comment za watu kwenye page ya Diamond baada kwenye page ya Nandy baada ya Diamond kuja kureply na comment kwa Nandy na ku appreciate kwamba hicho kifanya ni kitu kizuri. Uona maoni gani? Weka comment yako hapo na sisi tutapita tukusema na baadaye ndio Mola akijalia.